Najiulize kwa nini Ruto hajaiongea juu ya pesa ya bill ingine ya finance bill, sijui bill, sheria ni mingi. Mbona aliingilia hii ya money laundering, anti money laundering bill? Hii ndio sababu hawa majamaa waligeuza procurement ya kuprint pesa wakapatia kampuni ingine bila kufanya tenda yoyote. Wakaenda wakaprint pesa mpya za Kenya, mpya, wakaprint 1000 1000 mpya, wakaleta kwa container, wakadanganya ati hizo ni makaratasi za kuuza kwa bookshop. Kumbe ni pesa walikuwa wameleta, hazikuingia kupitia Central Bank of Kenya, zilipitia kupitia port ile ya kule kwa Wasomali, ndio wakaingiza hiyo pesa na wakasema, nataka mnisikie mimi, what I speak are facts. If you want to challenge me, tell me kama niko wrong. Wakasema wangoje kwamba mwezi wa Mei, June, hiyo ndio mwezi wa budget. Unasikianga ati tumebaki na siku 14, funga, hakuna serikali kulipa pesa yote, IFMIS ifungwe. Na baada ya IFMIS kufungwa, budget ikipitishwa, they take 3 months ndio IFMIS ifunguliwe. So serikali haikutumia pesa June, July, August and September. Hiyo ilikuwa kwamba hawakutaka hizi pesa mbili za serikali, pesa ya serikali iingie kwa market na hii pesa yao iingie kwa market, kungekuwa na inflation. So wakasema tufungie hii ya serikali ya Central Bank for 4 months. That's why hamkuwa na pesa kwa mifuko zenyu. Ndio hii pesa yao iingie kwa market, ifike kwa mfuko wenyu, iingie kwa maduka haraka haraka. Wakaamua waanze programs zinaitwa empowerment programs. Kila siku wakipatia watu 20 million, 20 million, 20 million, 20, wapate umaarufu wa kisiasa kutumia pesa ambazo wameprint kule nje bila kitu yoyote.